Ili uwe kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe lenye rangi nyekundu chini ya video hii, kisha itatokea alama ya kengele. Tunaomba bonyeze ili uwe kwanza kupata habari zetu kwa haraka. Asante.
Eyo, eyo, nam, this is Bdazzo TV na huwa tunakuletea stori zote kali zilizokiki mitandaoni, na kila siku tutakuletea kabisa stories zilizo expire. Tunakuletea zile story ambazo kabisa yani bado zinakuwa tamtam, bado zinakuwa zina moto, bado zinakuwa zina kick. Ndo kama vile yani ni siku nyingine poa sana, na tunakuletea stories za trend mitandaoni, and one of the story ambayo hautakiwi kuikosa kabisa ni kuhusu one of the best musician or a big brother of us, Rich Mavoko. Na kama unavyojua mara baada ya kujitoa katika lebo ya WCB ilikuwa style kama ametulia fulani hivi, and hiyo ikapelekea baadhi ya mashabiki zake tukajua kwamba oh my goodness, so Rich amemute kabisa, ama Rich si mwanamuziki tena kama wanamuziki wengine wanavyokuwa kama wana mute and they are not coming all over again. So ikumbuke Mavoko kukaa kimya kwake huku inaelezwa alikuwa jikoni akiandaa ngoma ambazo inaelezwa zitakuja kuonyesha mabadiliko makubwa sana kwenye mziki na hasa kwake Rich Mavoko. Rich Mavoko amekaa kimya kwa takriban mwaka mmoja. Kama wewe ni shabiki na mfuatiliaji mzuri wa muziki wa Mavoko, utaungana nami kuwa kupitia Instagram yake mara ya mwisho alipost tarehe kama ya leo, yani tarehe 1 mwezi wa 8 kwa mwaka 2019. Na leo ametangaza ujio wake tarehe ile ile, yani tarehe 1 mwezi wa 8 2020. And also ujio wake mpya umeambatana na mini tape yake atakayoiachia, kwamba alikuwa yuko jikoni akiandaa vitu, so ruksa sisi kuja kupakuliwa bana na tule tusikilize vitu alivyotuandalia kwa Agosti 7 mwaka huu. And aliandika quotation kwamba I missed all my people, just keep the date on your mind, kwamba ametukumbuka sana yeye Rich Mavoko, na tuiweke kwa akili yetu tarehe hiyo 7 kwamba ujio wake mpya utaambatana na mini tape yake atakayoiachia. Huyo alikuwa ni Rich Mavoko. Na pia kama tunavyojua wasanii wenzake wamefurahishwa na habari hiyo, ikiwemo baadhi ya wasanii ambao wamefurahishwa na habari yake ni pamoja na Jose wa Mipango, aliandika mtoto wa mama Richard na vi emoji kama vyote. Also Chemical Kemikali aliandika TZ Messi. And also Uncle Zumo, welcome back Mwamba, one of the best comedians Uncle Zumo, namkubali sana. Na pia The Real Feed Q aliandika Mavo Kali. And also Barnaba Classic aliandika Fami, emoji kama vyote vya love, and also akaandika love you brother you know. And also Mkude Simba aliweka kama vile this kama anampa tano hivi. And also Linux Sunday Mjeda aliandika Richard na Baraka the Prince, karibu sana. Okay, au alikuwa ni baadhi ya wasanii ambao wamefurahishwa sana na ujio wake kaka yetu mpendwa, and also the best singer na mtu mwenye sauti yake bana, ambaye ni yani akiimba bwana design kama unakuwa unabarikiwa, yani design kama unakuwa ni kama akikuimbia nyimbo kwamba umeachwa sana kupa moyo, unakuwa design kama mbona sijaachwa, mbona mimi sijaachwa jamani. Okay, Rich Mavoko mini tape launching itakuwa siku ya tarehe 7 August 2020, and also itafanyika pale Hyatt Regency live, really live on Mambo TV and also CB Dazzo TV. Hatuachi kukuletea story zote hizi kali kama hizi, yani hatuwezi kuacha kabisa.
Of course hatuwezi tukaziacha bana. Ulikuwa na mtoto fulani wa Kichaga, mtoto mmoja mkali amazing. Yeah, ni moja presenter pia ni producers kutoka Bdazzo TV. Leo alichukua kitengo cha Lucy. Lucy leo kidogo hayupo poa, ila God bless, Mungu atabariki hadi next week au kipindi kijacho atarudi tena mjengoni kwa ajili ya kuendeleza gurudumu la kukupatia wewe kilicho bora kabisa. Yes, mimi naitwa Halidi Saidi. Nilipitia juu studio huku kwa ajili ya kuwapa hai wanangu wote, so nikamkuta mtoto wa Kichaga na kinukisha. Nadhani ashakudondoshia full updates yote kabisa, duration nzima ya mtu mzima Richard Mavoko. Umeona bana? Yes, mimi sina mengi sana ya kuongea. Umeona bana, anamwachia mic mwenyewe mtoto mzuri wa Kichaga leo burudike naye. Kama hajawapa namba mtakuwa mnafeli wenyewe. E bana, hebu afungie kipindi afu mimi na watu wangu tutakutana baadaye baadaye kidogo. Bye bye.
Usisahau kusubscribe na kucomment katika Bdazzo TV kwenye YouTube channel yetu, na pia usisahau kutazama Bdazzo TV popote pale ulipo, ikiwa ni kwenye smartphone yako ama uko ndani na familia yako ka chill. Sisi tunakuletea zile story kali kabisa na uweze kujuta hata siku moja. Thank you so much.
I'm peacing out. Wow. I'm peace out. Peace out hivyo hivyo bwana. Bdazzo ataelewa tu.
Ili uwe kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe lenye rangi nyekundu chini ya video hii, kisha itatokea alama ya kengele. Tunaomba bonyeze ili uwe kwanza kupata habari zetu kwa haraka. Asante.